Necronomicon ni kitabu cha kishetani kilichoandikwa miaka 1500 iliyopita. Inaelezwa kuwa vitu unavyosoma humo hukutokea kweli kihisia. Inaelezwa mwandishi wa kitabu hicho hakuwa mtu wa kawaida. Waandishi wengi waliojaribu kukitafsiri walikuwa vichaa. Mwandaji wa makala hii ni Emmanuel Charles. Msomaji wako ni Jamal Adam. Hiki ni kitabu cha imani ya kishetani na kina mambo mengi ya kuogofya, na ukikisoma mambo hayo inaelezwa hutokea kweli. Ukiwa unasoma au kutazama picha zilizomo humo, kinakupelekea kukiona kweli unachokitazama kupitia hisia, na kuna imani ya ajabu inaanza kukuingia. Kinakadiriwa kuandikwa tangu miaka 800 AD kwa lugha ya ajabu, na kumekuwa kukitajwa waandishi wengi walioandika kitabu hiki miaka hiyo ya kale, na mmojawapo ni Abdul Al-Hazred, raia wa Yemen. Kitabu hiki kilikuja kutafsiriwa na kuandikwa upya na Marekani H.P. Lovecraft, aliyekuwa mtaalamu wa kutafsiri mambo ya kimiujiza mnamo mwaka 1927 na kutolewa rasmi mwaka 1938. Hakuna mtu mwingine aliyeweza kukielewa kiufasaha zaidi yake yeye pekee. Lovecraft alikuwa ni mwandishi maarufu wa stori za kutisha, yaani za kimizimu, na ni raia wa Marekani. Alikuwa akichukua baadhi ya mambo katika kitabu hiki na kuyaandika katika stori zake. Alikuja kufariki mnamo mwaka 1937 kwa saratani ya utumbo, tena kabla hata kitabu alichokitafsiri hakijatoka. Baada ya Lovecraft kufariki, kuna waandishi wengi waliojaribu kukitafsiri kitabu hiki cha ajabu na kuhitaji kukitafsiri katika vitabu vyao, lakini inaelezwa hakuna aliyeweza zaidi ya Lovecraft pekee. Mpaka hivi leo haijulikani mwandishi huyo wa kale Abdul Al-Hazred aliandika mambo hayo kwa sababu gani, na ni kwa lugha gani, na iwaje ukiyasoma yanaanza kukuingia kweli. Hakuna anayejua mpaka hivi leo. Kwa mujibu wa Lovecraft, kabla hajafariki aliwahi kusema kwamba hata mwandishi wa kitabu hicho Abdul Al-Hazred hakuwa mtu wa kawaida, alikuwa mtu wa kishetani toka akiwa mtoto. Hii ni kwa mujibu wa jinsi alivyokisoma kabla hajakitafsiri. Kitabu hiki kwa sasa kipo chini ya Arkham House. Hii ni kampuni ya Kimarekani ya uchapishaji vitabu vinavyoelezea imani za ajabu kama hizi. Kampuni hii ipo katika mji mdogo wa Sauk kusini mwa Marekani na ilianzishwa mnamo mwaka 1939. Wengi wanakiita ni kitabu cha shetani, kitabu cha kuzimu. Kinaitwa pia kitabu cha sheria ya picha za wafu, na ni kitabu hatari sana kukisoma, na inaelezwa kuwa waandishi wengi waliotaka kukitafsiri waligeuka kuwa vichaa. Mimi ninafikiri Waafrika wengi, kwa sababu hatuna utamaduni huo wa kusoma soma hovyo, yaani tungelikuwa tunaitawala dunia sasa hivi. Kwa maana kitabu hicho wangeruhusu kukiachia, wasingekikubali kije Afrika. Asante sana kwa kuwa pamoja nami. Jina langu ni Jamal Adam. Napatikana Instagram kwa jina la Jamal Mpuruti. Usisahau kusubscribe, like na comment katika YouTube channel yetu ya Uhondo TV.